Nianze kwanza kwa kuwashukuru nyote kuja kukusanyika hapa kwa ajili ya hoja za msingi zinazowasumbua maafisa usafirishaji wa bajaji, bodaboda na magari yale yanayotumia huduma za kimtandao. Nilipokea hiyo taarifa kwamba barabara yetu hii ya Bagamoyo Road hapa maeneo ya Morocco imefungwa. Tukasema ni nini tena? Mbona hatujawahi kusikia malalamiko yoyote ya kundi hilo? Nikajaribu kuulizana na wenzangu pia, na wao wakasema kwa kweli hatujaipokea leo wala jana. Sasa tukasema kwa kuwa hawa ni watu wetu muhimu, kwa kuwa hiyo ni ajira, ni mapato, na ambavyo Mheshimiwa Rais ametuambia sisi wasaidizi wake tukisikia makundi yetu hasa ya vijana yakiwa na changamoto mbalimbali lazima tutoke tuje tuwasikie. Kwa hiyo nilivyosikia hii nikamwambia RPC tukutane kwenye viwanja hivi vya Msasani ili niweze kusikiliza hoja zenu, na zile ambazo zitatakiwa kupatiwa majibu ya haraka hapa tutatoa majibu hapa. Awe. Sasa nimekuja hapa mimi pamoja na wenzetu mkurugenzi mkuu wa Bolt Tanzania yuko hapa, nyosha mikono akuone. Haya, na yeye pengine tutampa nafasi hapa ajibu baadhi ya hoja. Najua kuna wengine hamjawahi kumuonana na yeye kutokana na biashara hizi za kimtandao, mara nyingi huwa hahitaji kuonana, sawa, lakini leo pia tuko naye hapa. Lakini pamoja na mimi tunaye mkurugenzi kutoka LATRA anayehusika na huduma hizi za usafiri barabarani. Awe! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Haya. Kwa hiyo mnataka nikisema Mama Samia nyinyi mnasema mitano tena eti? Mama Samia! Mama Samia! Samia! Kinondoni oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo haya, tusikilizane. Tusikilizane maafisa usafirishaji. Kwa hiyo kwa maana ya wadau kwenye huduma hii ya mitandao ya kutoa huduma ya usafiri, tunaye msimamizi wa serikali kwa maana ya LATRA yuko hapa, lakini na watendaji wakuu wa Bolt wako hapa, na wanaotoa huduma ya usafiri kwa maana ya maafisa usafirishaji mko hapa. Ambaye amekosekana ni mmoja tu, pengine ni yule abiria ambaye ndio amekosekana.
Ni naweza kusema commission au makato, hilo ndo main. Kwa takwimu za makato hususani tunawagusa sana sana, tunaongelea wote kwa sababu si lengo letu ni tufanye kazi katika hali ya usawa kama vijana wa Tanzania tulioamua kujitoa kupambana kupitia nchi yetu bila kuiba cha mtu. Basi tulikuwa tunaomba tupate makato yanayoendana na uhalali au hali halisi ya thamani ya pesa ya Tanzania kuchanganya na fuel au tuseme fuel, yani kwamba mafuta na gesi. Kwa takwimu zinaonesha hawa Bolt ambao tunaweza nikasema kama ndo main participant, yani ukifanya uchunguzi katika hii kanda yetu ya Dar es Salaam, Bolt naweza kusema ndo main ambayo ina contain madereva wengi na abiria wengi, yani ndo huwa ndo inabeba uchumi wetu, ndo wanafuata wengine kama farasi, Uber, lakini kusema top up Ni Bolt. Hawa Bolt hawa, kuna bwana mmoja nafikiri amefika hapa, anaitwa Bwana Remi. Huyo ndo main, yani yeye ndo anajibu maswala changamoto zetu na nini. Bwana Remi, hongera sana kwa kutuletea hii fursa, japo kuna maumivu ndani yetu. Kwa matumaini makubwa sana tunaamini wawakilishi wa serikali mmeliona hili, mmetusikiliza. Naomba nitiririke kama ifuatavyo. Angalau kwa takwimu za vijana tuliokuwapo hapa, wanahitaji angalau makato yangekuwa 10% mpaka 15%. Au nyinyi serikali mnaonaje? Tukisema tufanye comparison na wenzetu jirani Kenya, wao nafikiri ni kama 10%, sina uhakika sana kwa sababu ukishaongelea masuala ya sheria na taratibu inabidi uwe na ushahidi. Sasa kwa makadirio ni kama 10 hivi kwa sababu huwa tunawasiliana. Lakini sisi kwa makadirio ni kama 24%, 25% tunakatwa. Just imagine mheshimiwa, unamtoa mtu somewhere mpaka somewhere ni 10,000, unakatwa 25%. Kwenye 10,000 unakatwa 2,500. 2,500. Chombo ni cha kwako. Kama dereva, abiria asipofika salama, wewe ndo una suppose kujibu maswali kwa nini abiria hajafika salama. Ina maana wewe ndo main participant. Wewe unakatwa 25% katika 10,000 unakatwa 2,500. Unabakiwa na 7,500. Bado hujaweka fuel hapo. Mafuta. Mafuta tunaelewa ni yapo juu. 3,000 na something. Umeona eh? Kwa hiyo napenda kutoa hizi kero hasa hasa kugusa nyinyi viongozi, ikimaanisha ulinzi, yani polisi na mheshimiwa DC. Sisi kama vijana wa Tanzania tulioamua kujitoa kufanya kazi, basi tupeni uhuru tufanye kazi, tusiibe. Kijana kaamua kupambana, kwa nini mna disturbance ni nyingi? 25% ni nyingi sana. Just imagine unachukua abiria 10,000 unakatwa 2,500. Just imagine kama ni wewe au kijana wako ndo anafanya hii kazi. Hebu tufikie hatua hawa wenzetu walioshika makali, yani hawa wamiliki wa hizi app waangalie na sisi vijana tunafanyaje, au je wachague tufanye kazi au tuibe. Kama tufanye kazi wasituwekee vikwazo, tufanye kazi. Sisi tunasema kwa uchungu, haina maana anaendesha bodaboda, anaendesha bajaji ni non educated man. Sio kweli. Tupo mtaani hatuna ajira, wengine wamesoma, wana GPA za kutosha, wameamua kujishika kwenye bodaboda na bajaji na magari kama fursa. Mimi nasema haya kwa uchungu sana kama kijana wa Tanzania. Na hii ni sehemu ya ndoto yangu, nilikuwa natamani one day nisimame kama hivi nitoe ya moyoni, sio kwa ubaya. Lengo ni kujenga nchi yetu. Kama sisi ndo walipa kodi. Umeona? Kwa kumalizia basi niombe ndugu Mheshimiwa DC na ndugu mnaosimamia masuala ya ulinzi, askari, mtusaidie hivi, na naamini kuna media itaenda wide, itapaa. Itafika hadi kwa mama huko. Mama, kijana wako nasema kwa uchungu, kama vijana wa Kitanzania tupunguziwe vikwazo kwenye swala la upambanaji. Kuna vijana kibao mtaani wanaiba, wanakaba, wana nini kutokana na hali halisi ya maisha, maisha magumu. Watu wanaamka na K-Vant, wanaamka na mapombe kwa sababu wana stress, kazi ni ngumu. Sasa hizi kazi msituwekee vikwazo. Turahisishieni njia tupite kutokana ni halali. Asilimia tunaopendekeza sisi kukatwa at least 10.
Cha pili, mimi kama mkurugenzi wa Bolt na mwendeshaji mkuu wa Bolt, naamini mapato yetu yanatokana na mapato ya madereva, na mapato ya dereva yanatokana na bei tulizonazo kwenye mtandao wa Bolt na mitandao mingineyo. Kuimarisha mapato ya kampuni ni kuimarisha mapato ya dereva. Kwa hiyo jambo la kuimarisha mapato ya dereva ni kipaumbele sana kwetu, kuhakikisha kwamba driver ambaye kila siku yuko barabarani, iwe ni asubuhi iwe ni usiku, muda wa mvua, muda wa jua, aweze kwenda nyumbani na pesa ambayo anastahili. Tulipata taarifa kutoka mitandaoni, nadhani kuanzia wiki iliyopita, lakini kiufupi hatukuweza kujua kama kusanyiko ni kubwa kiasi hichi. Lakini nilijua dogo.
Yeah. Kwa hiyo kusanyiko kuwa kubwa, kwa upande wangu kama mkurugenzi linanipa ishara kwamba baadhi ya watu ambao tunawaita partners, maana yenyewe ni partners kwenye biashara yetu, ni kwamba wanaendesha, wanapata pesa lakini hawana furaha. Sasa hilo swala nimelibeba kama mkurugenzi na ninahakikisha kwamba litakuwa sorted. Sasa tangu wiki iliyopita kuna mambo makubwa manne.
Waambie vizuri hapo.
Nimesema hili jambo kwamba baadhi ya madriver wetu wanafanya kazi kila siku kuhakikisha abiria wanafika aidha kazini au nyumbani salama. Kweli wanafanya kazi kubwa. Nimesikitika kwamba wengi wao hawana furaha na mapato wanayopata wote. Sasa mimi kama mkurugenzi nabeba jukumu hilo kuhakikisha kwamba nitasimama mstari wa mbele kutetea maslahi ya driver, kwa sababu sisi Bolt na madriver ni kitu kimoja. Hakuna Bolt bila driver, si ndio? Okay, sasa kuanzia wiki iliyopita kuna kwenye maoni nadhani yalikuja maoni katika makundi manne makubwa. Kundi la kwanza ni issue ya bei, kwamba bei tunaitoa na hii sio Bolt, ni mitandao yote ya online, kwa sababu hapa hatujaja kusolve tatizo la mtu mmoja. Tukisolve tatizo la mtu mmoja, mteja ataenda sehemu nyingine ambayo mtanyonyo pia, sawa. Kwa hiyo issue kubwa imekuja kuonekana ni bei, kwamba bei tunaitoa ni ndogo kiasi kwamba mkiweka na operation cost ambazo zimepanda, watu wamezungumza issue za mafuta, wamezungumzia pesa wanaomrejeshea labda mwenye chombo kama chombo sio cha kwake, wakazungumzia baadhi ya charges kama zile labda unakuta mtu amechukua simu ya mkopo. Na sisi tumepiga mahesabu pale ofisini, inaonekana driver anabakiwa na 20%. Kwa hiyo kama ni 100,000 anaweza kaenda nyumbani na shilingi 20,000. Sio pesa ambayo inatosha. Tuendelee. Mimi yeah. Sikilizeni basi, sikilizeni. Kwa sababu naomba msikilize. Naomba msikilize kwa sababu kama nilivyosema mimi nimefanya uchambuzi na ni kuhakikisha kwamba na nyewe mnaenda nyumbani na pesa ya kutosha. Kwa hiyo 20,000 au basi kama ni 5,000, vyovyote itakavyokuwa haimtoshi kwa mtu ambaye ameshinda juani siku nzima. Hayo ni maoni ya kwanza. Ya pili ikaonekana ni upande wa commission. Kuanzia wiki iliyopita wengi walizungumzia commission iwe around 15 hadi 18. Leo nisikilizeni basi, mimi nawapa majumuisho yote. Leo watu tuliokutana nao wakasema commission iwe 10% hadi 15 maximum. Kwa hiyo swala la commission pia tumesikiliza. Kundi la tatu la manunguniko ilikuwa ni upande wa kublock. Block imezungumziwa kwamba baadhi ya drivers hawapendi sana max zao zishuke kufuatana na driver score ama pale wanapokuwa wameripotiwa na mteja. Wengine wakaenda mbali wakalalamika kwamba tunamsikiliza abiria, hatumsikilizi partner wetu.